Jina kamili Jonah Waitage. Ukipenda kulitamka kwa kimadaha kidogo unaweza sema Waitage. Ukipenda kutamka kwa Kikale, Waitage. Ukipenda kutamka kwa Kiingereza, Weightage. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni dadi kwetu na unatupenda. Tunapojifundisha neno lako kwa wakati mfupi huu, uweze kutupa akili ya kufahamu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nataka tuanze kujadili kitu kidogo kwa Biblia, na kitu hicho naipea title hii kwa roho ya unabii, kwa wale ambao wako na roho ya unabii. Kwa labda kwa kuonyesha mikono hivi, ni wangapi wako na vitabu vya roho ya unabii katika library ya nyumba zao? Mbarikiwe. Ni wangapi katika simu zao za mkono aina ya smartphone muko na vitabu vya roho ya unabii? Mkono juu. Mbarikiwe. Wengine sasa sitawauliza, mtajisort. Katika kitabu cha Counsels for the Church page 292 paragraph 1. Nitasoma kitu kifupi sana hapo. Counsels for the Church page 292 paragraph 1. Title ya hapo imesema prayer meeting. Ntanukuu, many attend preaching but neglect prayer meeting. Nimeweka full stop hapo. Narudia, many attend preaching but neglect prayer meeting. Kwa Kiswahili, mashauri juu ya kanisa, ukurasa 292, paragraph ya kwanza, mubeti wa kwanza, inasema ya kwamba wengi wanahudhuria mikutano ya mahubiri lakini wanapuuza mikutano ya maombi. Nataka tujifundishe neno moja juu ya maombi. Na ni vizuri sana wewe hukuhepa. Ulisikiza mahubiri na ukangoja mkutano huu wa maombi, ijapokuwa ni kwa mfano wa kujifundisha Biblia. Kuna kitu nataka uende nacho. Hii ya leo ni Bible study ambayo iko practical. Ama kwa ufupi ni Bible study ambayo inatakikana ifanyike practice leo hii. Haleluya.
Amen.
Kama uko pamoja na nami nipungie nione kwanza. Nimesema practical Bible study, yaani kujifundisha Biblia ya kitu ambacho lazima ukifanyie kazi leo, si nyumbani, hapa hapa. Nafurahi kwa wale ambao tumekuwa pamoja nao labda kipindi cha nyuma nikiongea katika district, wakati mwingine tulikuwa milimani. Wangapi waliniona pale? Wangapi walifanyia mafundisho yale kazi? Ni wangapi walienda kufanyia kazi kwa wale ambao walikuweko? Asante sana. Leo nataka kila mtu aweze kufanyia, lakini nataka kwenda Biblia direct. Nitasoma mafungu labda manne hivi, labda manne. Ikibidi niongeze moja nitaongeza, lakini sana sana nimetenga manne. Ya kwanza, kitabu cha Yohana wa kwanza 3:1. First John chapter 3 verse 1. Mniruhusu tu nisome kwa haraka, wewe unukuu mahali ulipo, alafu tuende pamoja. First John chapter 2, chapter 3 verse 1. Nasoma Biblia ya Kiswahili. Tazameni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Naomba ninukuu fungu hilo hilo kwa lugha ya Kalenjin. Inasema hivi: Ogero chomyet neu ne nekichamene kwanda kot kekurene lagokyik. Lakini ninahofia kwamba Kikale Kalenjin Bible, kama kuna mtu ako naye hapo fuatilia vizuri. Nahofia kwamba kipengele cha pili haiko inayosema na ndivyo tulivyo. Tazama upendo wa namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Nahofia Kikale haina hiyo ndivyo tulivyo. Behold what manner of love the Father has bestowed unto us, that we shall be called the children of God. Na kuna Biblia za Kiingereza haina hii part ya mwisho inayosema and so we are. Natoa tu mfano, maana nimesema ni Bible study ambayo iko practical. Labda niite mama mmoja aliye karibu hapa, mama mchungaji.
Mama mchungaji, unajua hujui Kiingereza, kwa Kiingereza inaitwa shepherdess. Wacha niseme shepherdess ndio ukuje, lakini ni mama mchungaji kwa Kiswahili. Habari yako madam? Wewe ni madam? Unafundisha shule gani? Amesema sifundishi keti. Nimemuita nini?
Madam.
Ameitika hajaitika? Na wewe mama mwenye uko hapo, nikikuita madam utafurahia? Lakini kukuita wewe ni madam, yeye ni madam. So kuna utofauti wa kuita na kufanyi. Ndiposa Kiswahili imesema tazama ni pendo la namna gani alilotupa nani? Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo Ni wangapi wa Biblia zenu iko na hiyo kipengele inasema na ndivyo tulivyo?
Tulivyo.
Weka mkono juu, maana Biblia ndio imetupotesha. Ndiposa kuna vitu hatuvipati utamu wake kwa sababu tumevikosea. Ni wangapi Biblia yako haina hiyo kipengele? Ogero chomyet neu ne nekichamenech kwanda kot kekureni lagokyik. Ako kichoton echek. Kama yako haina hiyo neno nimesema hapo mwisho, ako kichoton echek, tafadhali inua mkono wako juu nikusaidie sasa. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kama yako haina na ndivyo tulivyo, ama kwa Kiingereza and so we are, weka mkono juu. Kama yako haina hiyo kipengele. Yaani mnafikiria sijui kwamba kuna Biblia hazina? Wachana tuache na hiyo sehemu. Kwa nini nimenukuu hiyo kitabu? Ni kwa sababu sisi sio kwamba tumekuwa nicknamed kama vile nilimnickname mama mchungaji nikamuita madam. Hii si nickname, ndivyo tulivyo. So ambia jirani yako, wewe ni mtoto halisi wa Mungu.
Wewe ni mtoto halisi wa Mungu.
Amekwambia nini?
Mimi ni mtoto halisi wa Mungu.
Nani ameambiwa na nani ameambia mwenzake amina? Kiswahili maana ya amina inasema na iwe hivyo. Nani amejibiwa akaambiwa amen? Aya, geuka jirani yako ambia wewe ni mwana wa Mungu halisi.
Wewe ni mwana wa Mungu halisi. Amina. Amen.
Na ni wangapi wamejibiwa amen? Very good. Kwa nini niseme sasa hivyo? Na maana nataka kila mtu aende na neno hii leo hii, ukijua ya kwamba si kwamba umeitwa bure. Wewe umeitwa na kweli wewe ni we. Mtu mmoja aliniuliza, hii jina yako Waitage, Waitaga, wewe ni Meru? Nikamwambia mm-mm. Kuna mwingine aliniambia wewe ni Mkuria, nikamwambia a a. Ni mwingine ambaye niuliza wewe ni Mkikuyu, bado nasema a a. Kuna watu wana nickname na sio hivyo. Waitage ni jina la Kikale na ndivyo kanda na kwamba ninaitwa jina la Kikale la kusema kwenda pole pole, pia mimi ni Mkale na naenda pole pole. Ndio nataka uelewe hiyo. So kuna utofauti wa kuitwa wewe ni mtoto wa Mungu na wewe kweli uwe mtoto wa. So najua kanisa sasa mmegundua na kutambua wewe ni mtoto wa nani? Nina watoto wangu wako hapa. Saa hii ukitaka kunikuta unasema wacha tu akimaliza sermon tu hivi ama hii mafundisho akienda tu hivi niende nifanye nini? Nimkute. Jamaa mmoja hawa akitaka kunikuta bila protocol yoyote atakuja usikia amenishika longi, niweke microphone kando nimsikize, alafu nimwambie ehe, nifanya hivi na hivi, kisha niseme nilikuwa wapi? Where was I before I was interrupted? Yaani heri nyinyi ni interruptiwe na yeye nimsikize, nianze kutafuta nilikuwa nimeachia wapi kuliko nikose kumsikia. Hii inamaanisha nini? Kuna utofauti wa wewe kuwa na Mungu na utofauti na wewe kuwa na baba. Na wangapi wamenipata hapo? Kiingereza inasema hivi, there is a difference between having a God and a difference between having a father. Alafu shida ni kwamba ninaposema baba, kuna wengine ambao tuko father figures. Unajua hata mwenda wazimu akizalisha mtoto bado ataitwa baba ama hataitwa? Lakini baba ninayoongea na yeye ni ule wa karibu. Ukijaribu kuangalia neno hili father ambalo linatumika kumaanisha baba wa mbinguni, anachukua neno la Kiebrania linalosema Abba, ambalo labda tungelitranslate zaidi kwa Kiingereza tungeliita daddy.
Najua kuna tofauti kati ya wamama, mnajua hiyo, kati ya daddy na father. Father ni mtu yote anaweza zalisha mtoto. Mama, hiyo tu ni father. Hiyo ni mtu analeta chakula ama alete, hiyo ni father.
Father.
Daddy ni yule baada ya kuzaa mtoto anajua anasomaje, anakulaje, anaishi kivipi. Huyo ni daddy. Na wacha niwaambie mama, hii si family life, lakini napenyeza kitu hapo. Kuna utofauti kati ya daddy uliye naye kwa nyumba yako na father of your children. Daddy to your children and father of your children. Daddy to your children, mtoto akilia anamshughulikia. Kitambo uamke unakuta mama mzee hayuko, mtoto hayuko, anaenda akimtuliza tuliza hapo tu sebuleni. Father figure ni gani kina mama? Ukitaka kujua uko na father wa watoto wako sio daddy, ni yule wewe si uamke usikie mtoto analia, hebu enda umtulize huko, muache kunipigia kelele. Huyo ni father. Wacha turudi kwa mafundisho yetu. Ninaongea sasa juu ya daddy ambaye ni kwa Kiebrania Abba, ambaye Warumi nasema kwa roho zetu zinakiri ya kwamba Mungu wetu ni nani? Abba. Abba ni nani? Ni yule anayejali maslahi, anajua tunalalaje, tunakulaje, tunaishije. Baada ya sisi kutambua hilo sasa, tunaposema unajua Yesu alitufundisha akasema, mnaposali salini hivi. Semeni aje?
Hivi Baba yetu aliye juu mbinguni.
Tuna majina mazuri sana kwa Biblia ya Mungu. Elohi Shama. Unasikiaje hiyo jina?
Chonjo.
Safi eh? Jehova Jire.
Jire.
Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Si mnasikia hiyo ni tamu sana? Wacha ikuwe tamu na ibaki huko. Si yako. Huyu sasa ninayemuongea juu yake asibaki kuwa Mungu kwako, abaki kuwa daddy. Abaki kuwa nani?
Dadi.
Ndiposa unapoenda unapomwambia baba yetu uliye mbinguni, unaenda kwa style hii. Kuna jamaa mwingine mdogo kwa wote hapa. Yeye hataki kujua nimevaa suit, nimevaa clean, hataki kujua. Akianguka saa hii ashike matope. The first place to land saa ile nimeketi ni akuja, akikuta nimeketi ashike wapi? Kwa magoti. Alafu aseme baba, unajua nimeanguka pale. Wamama, ni wangapi ukiona mtoto amechafuka hivyo unamwambia potelea mbali, wewe si mtoto wangu tena? Kina mama weka mkono. Wazee, mtoto akichafuka, shida ni kwamba naongelesha wazee aina ngapi?
Nini?
Naongelesha daddy na father.
Father.
Shida ya father ni kwenda kwa mama yako. Daddy anachukua mtoto anaweka hapa. Saa hiyo unaingiza kwa mkono mfuko, unatoa kakitambaa unapanguza kwa sababu hauna maji. Hiyo ni daddy. Sasa turudi kwa Mungu, ni baba yetu. Shida ni kwamba kuna watu wana treat baba yetu aliye mbinguni kama wale baba za dunia, ambaye ulikuwa unasikia zamani mama anakaa hapo jikoni anapika, mnakula haraka, anasema simkule haraka, karibu baba yenu afanye nini? Afike. Alafu mzee anakuja anasema yee, ako wapi? Huko. Anasema baba yenu. Watoto mahali alikuwa amefikia na chakula, anaacha hapo, anakimbia anaingia kwa kitanda na anajifanya amelala. Kwa sababu baba akifika atakuja na mateke akipiga akisema tokeni hapa, poteleeni mbali na kuwatusi. Ili mama awe salama kwa watoto wake, anawaambia walale mapema wanaposikia sauti ya baba. Isio huyo ninaongea juu yake, naongea juu ya baba aliye mbinguni anayekupenda, sio kama mama mwingine huko. Hii hadithi nitanukuu mpaka mwisho wangu. Gani? Kuna mama wa kanisa X kule nyumbani kwetu. Wakati mtu mmoja alikuja akadonate hizi sufuria, kwa Kikale tunaita kibagenge. Sijui huko mnaita nini? Kibagenge wale hawasikii, ni kasufuria kengine kakubwa kama yenye ilikuwa na mchele hapa. Zikadonetiwa hizo, zinakaa kama set. Zinaekeleaniwa hivyo inakuja mpaka kidogo. Sasa huyu mama kwa sababu yeye ndiye alikuwa muhifadhi wa hizi vitu, ama mnataka niseme alikuwa deaconess. Aka sini set na mtu ameleta amefunga, zikaombewa zikaondoka. Mama alipojua hazijahesabika akachukua ngapi? Shwap. Yaani kwa Kikale Inasemwa, unajua ni vizuri niambie Kikale ndio wajue vizuri. Yaani kwa watu sufuria iko. Wakale mmenipata hapo? Yaani akanyoa sufuria ngapi? Bahati mbaya kukanyesha. Kuliponyesha kukawa na radi na gurumo. Ikipiga tu mara moja chop! Brrr! Anasema, "We, ni zile sufu."
Sufuria.
Anakimbia kwa dari tunaita tobot, anazitoa, anaziweka hapo chini. Kamvua kanatulia tulia. Anasema ilikuwa ni bahati mbaya ni mvua, anarudisha kwa dari juu. Mvua ikirudi mara ya pili, si mnajua mvua ya Kericho venye inakujaga na ikirudi. Ikirudi mara ya pili ikichapa chop. Brrr, anasema huyu hii ni sufuria itaniua. Mwisho akangoja zile mvua imeenda kuisha, akaenda, maana alikuwa anaishi karibu na kanisa, akatupa kwa compound, waende wasiokotage huko. Hii Mungu ataniua? Mimi siongei juu ya Mungu kama huyo mwenye ni kama anaotea wewe ufanye kitu ndiye akugo. Naongea juu ya Mungu anayekupenda, anaitwa Baba yetu aliye mbinguni, Aba, ambaye ukimfahamu sasa hivi majibu yako yote ya maombi yako unayapata saa hii, si kesho. Kwa wale ambao labda tumekuwa nao kiwanjani, kuna baadhi ya watu waliniona nikiwa kiwanjani wakati wa parade. Tulikuwa na rehearsal moja ambayo ilikuwa ya Tuesday. Monday nikaenda nikaambia Mungu, kusinyeshe kesho, sherehe iishe. Jamaa mmoja askari akanuja akaniambia, kesho na hii mvua ya Kericho, hii hiyo parade watashangaa, kutanyesha. Nikamwambia hakunyeshi. Akaniambia wewe hujui, unajua umekuja juzi Kericho, na ni kweli nimekuja juzi Januari katikati. Nikamwambia mimi sijui na sitaki kujua, nimesema hakunyeshi kesho. Akaniambia tutaona. Hiyo siku ya Tuesday hakunyesha. Thursday tukaenda kuomba kiwanjani pale kwa parade. Nikaambia kesho ni Mashujaa Day, hakunyeshi mpaka sherehe ishe. Wako wapi wao wenye walikuwa parade siku hiyo? Tuko na moja, mbili, tatu hapa, si ndio? Wako utawaona. Tukaambia Mungu kusinyeshe sababu ni baba. Naenda mwambia daddy, no rain tomorrow. Watu wakaharakisha sherehe. Hata president akakuja mapema, sherehe ikamalizika mapema. Watu wakaenda. Ndiposa baada ya jioni hiyo askari mmoja akakuja akaniambia, mwenye alikuwa ameapa na akasema kutanyesha upende usipende. Na mimi nikamwambia hakutanyesha mpaka sherehe ishe na wageni waende, upende usipende. Mradi tu walitangaza kutanyesha, na mimi nimetangaza hakunyeshi. Kwa nini? Ninajua baba ya mmoja ndiye akakuja akaniambia, tena Muislamu akakuja akaniambia, hii kweli vile mliomba kweli hakujanyesha. Unapokuwa unajua huyu ninayeongea juu yake anaitwa Baba. Shida ni shetani anataka kuja umlete kama Mungu ambaye amekaa mahali na radi na ugonjwa na kifo, mpaka mtu akienda mahali unasikia gari wakati imeteremka mteremko, kama watu walikuwa wamesinzia, unaona watu wote wanaamuka. Bahati mbaya kupita umbwa kidogo, usikie driver amepiga honi titi, alafu usikie brake, unasikia watu wanaanza kusema Jesus, Jesus, I repent. Achana na hiyo tabia, achana na hiyo tabia. Mungu si hakimu, mchukulie kama baba. Wakati utamchukulia kama baba, hatakuwa ni emergency. Ninarudia, wakati umemjua Mungu hautamfanya kama emergency, bali atakuwa akitangulia.
Amen.
Kwa nini? Utakuwa ukisikia vile anaongea na utakuwa ukienenda vile anaongea. Soma pamoja nami kitabu cha Yohana 21:20. Yohana Injili, the Gospel of John chapter 21. Alafu nikusomee kitu pale. Mwenye hujashika ushike vizuri. John chapter 21 verse 20. Biblia
Narambwatera esimi eye yaye, naro okorecord mbwate reka ndabeke ekerogo ime.
inasema hivi, 21 verses 20. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata, ndiye aliyeegemea kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani atakaye kusaliti? Maneno haya nani anaripoti? Petro. Lakini mwenye kuandika neno hilo ni kitabu cha Yohana, mwandishi ni Yohana, na anaandika anasema Petro aliconfirm mwanafunzi aliyependwa. Hautapata katika gospel zote Mathayo, Marko na Luka wameandika kuna mwanafunzi aliyependwa. Hakuna. Ni Yohana peke yake anajinukuu na kujiambia kwamba mwanafunzi aliyependwa, akirifaa yeye mwenyewe. Baada ya kujua baba yako ni Mungu, jua neno la pili ya kwamba unapendwa. Sema ninapendwa na Mungu.
Napendwa na Mungu.
Sasa leta karibu, sema napendwa na baba yangu aliye mbinguni.
Napendwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Uliyesema hilo neno, umesema kwa sababu nimekuambia urudie, ama umesema kwa sababu umeiamini?
Nimeiamini.
Very good. Baada ya kujua Mungu ni baba yako, jua neno la pili, unapendwa. Wacha kungoja kuambiwa. Shida ni wanadada. Nyinyi ambao mko wadogo, ni vizuri naona ni kama wamekaa hapa wadogo sana. Wamama sitakuwa na shida na nyinyi, lakini nitarudi hapo kwenu. Wasichana munisikie vizuri sana. Kabla kijana yeyote akudanganye, akuambie ninakupenda, jua ya kwamba unapendwa na Mungu. Haleluya. So akikuja akuambie ati haki ninakupenda mpaka si kulala, na aliamsha na mamake akaambia, wewe ni mwanamume wa aina gani kwa hii nyumba unaamka saa 3? Amka. Na anakudanganya ati hii nikikuwaza silali, ati haki hata nikikuwaza sikuli. Alikula chapa 5 na akakula na ya watoto mpaka ile ilikuwa imewekewa mtoto mdogo, alikula yote. Na anakuambia nikikuwaza nakupenda mpaka sikuli. Uongo. Mwambie nishapendwa. Kina dada, mwambie nishafanywa nini? Wewe mama unangojea mzee aripiti hiyo neno, lakini wazee mripite, mwe mkiwaambia wanapendwa kwa sababu wanasahau. Wewe mama unangoja kuambiwa unapendwa. Wacha nikupe taarifa mpya. Jua ya kwamba Mungu anafanya nini? Anakupenda. So baada ya kujua ya kwamba unapendwa na baba yako, unasikia mambo mahindi, unapendwa na baba yako. Hawa jamaa kabla ya kufunga shule, kila siku jioni ukipiga dadi, tunaenda kufunga shule siku fulani, tunakuja Kericho lini? Kwa sababu wanajua wanapendwa na lazima wakuwe karibu na nani? Na dadi. Yaani wakati unajua unapendwa, kuna watu wako na homa hapa. Saa hii ni wangapi wako na homa na wanajua wanapendwa? Haleluya kanisa. Mnajifanya hivi vitu haviko. Si nimesema this is a practical Bible study. Nimeuliza ni wangapi wako na homa saa hii na wamejua baba yao aliye mbinguni anawapenda. Weka mikono chini. Ni wazee wangapi wakiona mtoto ako na homa, naongea na kina baba ambao ni dadi. Ni wangapi dadis wako hapa ambaye mtoto akiwa na homa unangoja mpaka mtoto akuombe umpeleke hospitali? Weka mkono juu. Pengine nyinyi hamjasikia. Wacha niulize kina mama. Nyinyi ndio mko na watoto zaidi. Ni wamama wangapi ambao mnangoja mpaka mtoto uko na unaona ako na afya, joto, amekohoa, ana sneeze, unangoja mpaka akwambie mama nipeleke hospitali ndio nimpeleke? Ni wangapi? So hakuna, ni ule mmoja. Wewe unangoja uambiwe na mtoto nipeleke hospitali. Kwa hivyo wewe hauangalii mtoto ni mgonjwa. So naongea kitu gani? Umejua ya kwamba baba yako anaku.
Penda.
Kwa hivyo kutakuwa na homa nyingine leo. Mpaka hapo kutakuwa na homa nyingine itakusumbua. Marko 11:24. Pengine hujanipata. Marko 11:24 ndio unipate vizuri. Swala la kwanza ama jambo la kwanza la kuweka kwa akili, wewe uko na baba ambaye ni dadi. Jambo la pili, huyu dadi anakupenda kabisa. 11:24 Marko inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombao mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amini ya kwamba mnafanya nini? Elda ambao uko mbali mwisho, kuja hapa. Kuja hapa. Ni practical leo. Mama kuja. Nataka watu wenye wamekomaa. Huyu huyu kabisa. Wenye wamekomaa. Unajua nikiuliza hawa ni kama nimeuliza nyinyi wote. Naomba kurudia aya hiyo. Na lolote muombalo katika kusali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sikia swali, Sikia swali. Maana huenda nikamalizia hapa. Baba, Biblia imesema chochote uombacho Amini ya kwamba unapokea na itakuwa yenu. Sawa sawa? Kwa hivyo amesema ya kwamba amini utapokea. Kweli uongo?
Kweli.
Mumesikia? Narudia kwa huyo. Chochote muombacho mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Swali. Mama amesema chochote unachoomba amini ya kwamba utapokea na itakuwa yenu. Sawa sawa?
Kweli.
Endeni mketi. Ni wangapi wanaunga mkono hawa wamesema ukweli? Weka mkono chini. Ni wangapi wanasema hawajajibu vizuri? A good number. Wewe sitakusimamisha maana ndio unaingia kusimama. Brother, njoo huyu wa hii Sabbath school njoo. Unijibu kwa nini unasema hawajajibu vizuri. Na imagine nimechukua mzee na mama wa heshima. Elder, wewe unasema wamejibu vizuri ama vibaya?
Sio sawa.
Jibu wamesema la.
Ni ukweli. Swali ambao umeuliza ni future tense, lakini Biblia vile imeiweka si future tense.
Ni past tense. Thank you. Sikiliza na usikilize andiko hili, huenda nisirudie tena. Marko 11:24. Sikiza kitu kinaitwa kwa wale wa Kiswahili ngeli, kwa Kiingereza ni tense. Elder, unajua kitu inaitwa past tense? Naomba Biblia ya Kiingereza, huenda hii ikawachanganya. Kiingereza, nani ako na Biblia ya Kiingereza haraka? Nikimbishie hapa. Haya. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Past or future? Eh?
It's the present. It's the present tense.
Haya, hiyo ni Kiswahili.
Walimu wakisema
Revised News inaitwa Holy Bible, Good News Bible 11 verses 25 inasema hivi: And when you stand and no, 24. For this reason I tell you, when you pray and ask something, believe you have received it. You have received it, and it will be given to you. Believe that you have received it. Past tense, future tense.
past
Eh?
tense.
Believe that you have received it.
It's the present.
Future or past? Future. Kiingereza mtaniharibia. Hakuna walimu hapa? Mwalimu, you have received it.
Present perfect.
Shika hii Biblia. Shika. Sema kwa hiyo Kenya amepokea kwa Kiingereza.
Present perfect.
He has done what to the Bible?
Amereceive.
He has received it. Ninampatia ama ashapata?
Ashapata.
He has received it. Unaniambia ni nini imefanyika?
Present perfect.
You have received it.
Yani, okay, I don't know.
Leta nisome King James. Hiyo nilisoma.
Inaitwa wakati uliopita hali timilifu. It is just. It has happened.
Haya. Nilikupatia na nishachukua, hata hiyo story tumeacha. Ninasema nilimfanyia nini Biblia kwa Kiingereza?
Ulimpea.
Kwa Kiingereza ninasema I gave him my Bible and he
You have received it.
Yaani Kiingereza inawasumbua. Alifanya nini Biblia? He has received. Hata sitasoma haya. He has received the Bible, he has used it and he has given to me. Ashafanya nini? Kujeni Biblia zenu. Kwa nini hatupati majibu ya maombi yetu? Ni hii sababu. Kuna watu wengi sana wanakaa kama elder na huyu mama yenye nimewauliza. Unapata mtu, na wacha nirudie, mimi sitasema nikija kwako ama ukiomba hapa sitasema amen. Kwa maombi gani? Ukisema tunaomba haya yote Mungu tukiamini ya kwamba utatutendea kwa jina la Yesu, sitasema amen. Sema nimeanguka, shauri yako. Nimesema sitasema nini?
Ati tunaamini tutapokea lini? Utapokea lini? Next year. Na kitu nilikuwa nahitaji leo, mimi sina hiyo maombi. Mimi ninashukuru nishafanya fanya nini?
Shapokea.
Wacha niwafundishe leo hii maombi ya maajabu. Kitabu cha James chapter 5 verse 17 and 18. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Aliomba kwa bidii na mvua haikunyesha. Miaka 3 na miezi 6. Miaka ngapi? 3 na miezi 6. Na akaomba tena na mvua ikafanya nini? Alikuwa anakula githeri. Kanisa, halo, Elijah alikuwa anakula githeri? Alikuwa anaweza sinzia kanisani? Wewe unasema hapana, kwani umesikia nini? Alikuwa na mtu wa tabia moja na nani?
Kama sisi.
Si kuna mtu alisinzia kanisani? Kwani unafikiria Elijah hawezi sinzia? Ni muoga si muoga? Ni wangapi wanaogopa umbwa? Ni wanaume wangapi wanaogopa wasichana? Wanawake mke wake anasema, unatoroka. Wanaume ni wangapi wanaogopa? Hawataona, mnaweka kidogo hivi nitaona. Hakuna. Na imagine Elijah, a full prophet of God, hata hajapigwa, hata hajashikiwa miti ama kisu. Mama tu ametoka akamwambia Elijah, kesho, hata si saa hii, kesho masaa kama hii nitakumaliza. Mwanaume mzima hata hajaonyeshwa kisu ama panga ama bunduki. Jamaa anakata mbio. Elijah, unaenda wapi? Jezebel amesema ataniua kesho. Anakimbizwa na mwanamke. Ni kama ile MP mwenye alisema ati ninapigwa na mke wangu. Mlisikia? Sasa Elijah alikuwa mtu kama huyo. Ni wanaume wangapi wako weak kama huyo jamaa mpaka anafukuzwa na bibi yake? Hakuna kwa hii district yetu. Kama hakuna, sisi hata ni strong kuliko nani? Lakini Elijah alikuwa just a very useless man, vile Mungu alimtumia. That means baba yako anayekupenda na anakujali anaweza kufanya mambo makubwa. Amina.
Amen.
Na baba yako, wacha nikwambie siri leo, ako tayari akiangalia kila step unayochukua, na unapochukua hiyo step tayari anaweka kitu mbele yako. Watoto wangu wanapocheza, saa zingine tunakaa kwa nyumba hivi, ninapiga makelele, sijui wazazi mnaonaje? Yaani jamaa sofa set ni hii, jamaa ako hapa juu ya sofa set hapa, mnaona pastor ako hapa hivi, alafu amekaa juu ya sofa set, alafu 1 2 3 anafanya somersault. Unadhani mkono wangu itakuwa wapi? Akianza kuruka hivi mkono wangu uko wapi? Asigonge wapi? Kwani unafikiria baba yetu aliye mbinguni akai kama huyo? Yaani wewe unapendwa kiasi ya kwamba hata kushikwa kwa homa kwako, ugonjwa unaokusumbua, fees inayokusumbua, hali uchumi inayokusumbua, ni kwa sababu hujajua baba yako anafanya nini.
Anakupenda.
Ni wangapi wamejua baba yao anayowapenda? Ni wangapi wamejua ya kwamba baba yao ashaweka mkono hivi? Nataka kuita wenye wako wagonjwa sasa. Unajua hii kitu tufanye practical, wacha kuinua mkono. Kuinua ni kitu kimoja, na mimi sikuombei, naita mtu mwenye ataomba. Kwanza wakuja hapa wenye wako wagonjwa na wanajua baba yao anawapenda, hata hautaitana chochote, baba yako atakuponyea hapa hapa. Songa mbele. Nitataka kuita mtu anaomba saa hii. Usiulize ni nani nitaita, mimi usijali, wewe utaona tu nitaomba. Mimi hata wa jamaa, hata jamaa mwingine mdogo sijui ako wapi, amechukuliwa na msichana wangu, ako wapi hapa? Huyo anataka kulala. Tunakuja asubuhi tukitafuta tafuta route hii. Kabla sijapigia elda wangu Elda Mabea nimuulize wapi tunapotea. Jamaa ananiambia, "Daddy, nasikia mkono hapa uchungu." Nikuguza hivi akaniambia, ukifinya sisikii lakini nikitembea nasikia. Nikamwambia, baba, ambia nini? Ambia wewe uchungu toka kwa mkono yangu. Jamaa na mchezo, sika kijana kadogo, haka kanya kameshikwa kama mnakaona haka. Haka. Akaambia mkono, wewe uchungu toka. Na anasema jokingly, kwani mnafikiria tulienda step mbili? Hakuna. Hii imani ninayowafundisha hata kwangu ninafundisha. Ninamaliza. Kama ulikuwa unakawia, mimi nimemaliza, nataka kipindi kingine kiingie. Yangu imeishia hapo, ya kwamba baba yako anajali na anakupenda sana, na chochote muombacho katika kusali, aminini ya kwamba
Umepokea.
Ati tutapokea. Kama unasema tutapokea, urudi. Amini ya kwamba umefanya nini? Hakuna haja tujifundishe topic, tujikaze hapa kwa jua kisha urudishe sisi nyuma. Uamini ya kwamba umefanya nini? Believe that you have received it. Kama ni Kiingereza. Kibet, kuja ombea wa jamaa. Hiyo story ilale. Unajua shida nikiwaombea mtaanza kusema alikuja akaomba miujiza, nataka hata mtoto aombe. Yes, pray for them. Pray for the sick and also pray for those who are sitting down. Thank you.
Jehova kongoi ngamun keimutwech ak imutu bichu. Mi biik chemiondos en ireyu ak komiten biik chemomiondos. Asoe Jehova inyon isob bichu miondos ak bichu miten cheiburtos iribote ichek en kainetab Jeiso. Amen.
Imetendeka. You can sit. Labda wakiwa na testimonies watatupatia baadaye. Mungu aweze kuwabariki.